Sasa hili ni jambo nyinyi kama vitongoji, kamati ya ulinzi na usalama muweze kulisimamia, na wala msitishwe na mtu, isipokuwa msivunje sheria, kwa sababu lazima ufuate sheria. Asije mtu akakwambia kwamba wewe kwa nini unafanya haya. Hapana, simamieni utaratibu. Mimi jambo langu moja tu, kwenye jambo la kweli nitasimama, sibadilishi maneno yangu, yatakuwa hivyo mahali popote ni kichwa, kwa sababu swala la kilimo na mifugo ni vitu viwili tofauti. Kufuga kwa ajili ya kuongeza kipato, lakini kulima ni lazima, kwa sababu maisha yako yaweze kwenda, ni lazima uwe na chakula. Kwa sababu unaweza ukawa na pesa ukaja kwangu nataka mahindi unikuzie, mimi nikisema sitaki, lakini nikiwa nacho chakula cha kwangu kwenda kusaga nimeshindwa, naweza nikakoboa nikapika hata kande nikala. Lakini sio kwa ajili ya mifugo yao watu kwa kutumia nafasi zao, au watu kwa ajili ya uwezo wa kwao wa kifedha wakaweza kuwaonea watu waliokuwa wanyonge, hasa wakulima. Na serikali ya Pombe Magufuli ni serikali ya watu wanyonge, haitaki muonee mkulima, haitaki muonee mfugaji, lakini hakuna shamba linayetoka kwenda kula ng'ombe, ila kuna ng'ombe wanayetoka wanakwenda kula mashamba. Sasa hapo tafsiri yake unaiona kwamba hakuna mkulima anayekuwa ni tatizo, ila kuna baadhi ya wafugaji wasiokuwa wastaarabu. Na katika wafugaji wote inaonekana si wote wafugaji wote wanaingiza mashambani, wako wafugaji wengine ni walikuwa wastaarabu. Na huu ni wito kuweza kuambia, na niliwaambia Buyuni jana kwamba waige na wafugaji wakae na wenzao, kwa sababu wanaondoa sifa ya ufugaji, kwamba inaonekana kila mfugaji anakuwa adui kwa wakulima, kwamba wafugaji wenyewe wakae watambue ni wafugaji gani ambaye tatizo, wanaondoa heshima juu ya kuishi vizuri na wenzao, ili wao waanze kuwadhibiti. Na nilisema katika maeneo mengi sana yalikuwa na migogoro sana ya wafugaji na wakulima kwenye kata yangu sana, lakini leo sio imekwisha, imepungua. Imepungua baada ya kuweza kuwabaini kwamba sisi miongoni mwake kuna fulani na fulani ndio anaharibu sifa, kwamba tushughulike na hao watu wachache kuliko ya kushughulika na wafugaji wote. Leo kule ndio tunazalisha mihogo mingi sana katika maeneo yetu, na hata ukiingia kwenye kile kijiji unakuta mihogo iko mingi sana. Na tumewaambia kwenye shamba usizibe, kuweka tunasema lile wigo. Hapana, mtawekaje wigo wakati shamba la kwangu? Kwa sababu ukiweka wigo unamshawishi aje kufungua, lakini ukiliwacha wazi, mtu aliyekuwa na akili timamu na mawazo ya kutambua kilimo ni lazima atakuwa na heshima kwenye hayo maeneo. Kwa hili ni jambo lazima tuweze kulisimamia. Haiwezekani mwananchi anungunike, alalamike na serikali ikawa inalalamika. Ni lazima kuwe kama mtu wa pili, mwananchi akilalamika apate hatua ya kuona pale alipolalamikia kuna watu wanachukua hatua. Na hili linatokana sisi wengine tunakosa kusimama imara kuweza kusaidia wananchi wetu vizuri, na kukosa kufanya hivyo ni baadhi ya cheni za watu wengine wakatumia madaraka yao vibaya kuweza kuwazoofisha baadhi ya watu wengine, na hatutokubali kwa jambo hili, kwa sababu ni lazima tuone kwamba wananchi wanafikia hatua ya kuweza kuwa na imani na serikali yao, wanakuwa na imani na chama chao, ni kwa sababu ya kuwasimamia bila kumuonea mtu yoyote. Hilo ni jambo ambalo la msingi sana tuweze kusimamia. Na swala la kilimo kwa kipindi hiki tunasema watu ni lazima waweze kulima, na wale watu wote watakaokuwa wanavunja sheria ni lazima tuwapeleke kwenye vyombo vya sheria. Na mara nyingi vyombo vya sheria watu wengine wanapendelea kwenda huko wakiamini kwamba huko ni sehemu ambayo itakuwa yeye anaweza katoa pesa yake kansaidia. Lakini serikali ya Magufuli ni serikali ambayo ina mkono mrefu. Kwa yeyote atakakuwa anagundulika, ikithibitika, ni imani yangu serikali itachukua hatua nzuri. Kwa mimi mwenyekiti, msaada wangu wa kwanza ni huo, lakini pia na kuzipeleka zile sheria zetu zinazohusu kilimo na mifugo, kwa sababu ile sheria inaeleza na adhabu zake zinaelekeza nini kifanyike, lakini ile sheria bado inaeleza mfugo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine nini adhabu yake. Ndio jambo ambalo litakuwa mkombozi kwa wakulima wetu. Na nilipenda sana jambo kama hili kwamba wangekuwepo na wafugaji, kwa sababu maneno yangu haya nilisema Buyuni na wafugaji wenyewe wakiwepo. Wengine watazani kwamba maneno haya nayasema kwa sababu wafugaji hawapo. Sina chuki na wafugaji. Chuki yangu mimi mtu kutumia uwezo wake kumuonea mtu asiyokuwa na uwezo. Hilo jambo siwezi kukubali. Na mtu kutumia yeye nafasi aliyokuwa nayo kuiumbisha serikali, hilo jambo mimi sitokubaliana nalo. Lazima kwamba sisi tuwe ni sehemu ya kwanza ya msaada wa kumsaidia mtu mnyonge. Muda mwingine mtu anafika hatua hata nauli za kutoka hapa na kwenda maeneo mengine kutafuta haki yake kunakuwa na shida. Lakini kwa nini tuingie katika migogoro hiyo?
Kama jambo lina uwezo wa kuweza kulisimamia vizuri bila kuingia kwenye migogoro ya aina hiyo. Kwa hiyo hapa mimi sana, kwa sababu hili lilikuwa ni jambo lilikuwa nje ya yale nilikuja nayo, lakini hatuwezi kuliacha kulizungumzia, ni lazima tuzungumzie kwa sababu maendeleo ya watu, hata mzazi anataka aweze kusomesha mtoto wake aende akalime, mtoto anatakia aweze kula ndio apate nguvu ya kwenda kusoma kule shuleni. Kwa hiyo jambo langu la mwisho, sio mwisho wa yote, kwamba Dr. Isaac hajarudi, njaa inauma. Upo Dr. Isaac? Hebu saidie bwana. Hapa mimi kila nikija wananiuliza zahanati ya Pingo kwamba inakamilika lini, mna mpango gani wa zahanati ya Pingo? Na sasa 130 tuna mpango gani juu ya zahanati ya Pingo? Wewe kama daktari.
Fedha 2018/19 tulitenga kwenye bajeti milioni 5 kwa ajili ya zahanati ya Pingo, na katika bajeti ya 2019/2020 tumetenga pia milioni 8 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa zahanati ya Pingo. Ombi tu kwa wananchi waendelee kushiriki kuchangia katika ujenzi huo ili zahanati hiyo iweze kukamilika kwa mapema zaidi.
Swali lao kila siku wanasikia bajeti pesa imeletwa, lini ninawaletea fedha? Kwa sababu hii ya 19-20 manake bado. Lakini hiki kilichokuwa cha kwanza nawaletea fedha lini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi ndio tuko kwenye mchakato wa kuandika madokezo ya kuleta fedha kutokana na kwamba tangu mwaka huu wa fedha uanze hakuna mradi ambao tumeshaupelekea fedha. Miradi mingi tulikuwa hatujaipelekea fedha kutokana na changamoto moja au nyingine, lakini sasa hivi changamoto zimeshatatuliwa na fedha zitaanza kuingia.
Basi yenyewe ili tuweze kubana, kwa sababu sasa tuna jambo la msingi, kwa sababu kutoka hapo kuenda Pingo, mwanafunzi ameenda pale shuleni, mzazi ameambiwa mwanae ameenda shule, hana bajeti nyingine ya mtoto kumpeleka kuchukua nauli kwenda wapi? Chalinze. Sasa inafikia hatua ni lazima tutengeneze, tukamilishe zahanati, na kukamilisha zahanati ili apate huduma ya kwanza, anapokuwa anazidiwa ndio aende kwenye huduma ya pili. Moja ya maeneo katika maandiko ninakuwa naandika ya cheki nazoandaa pamoja na maeneo mengine, lazima muone umuhimu wa kupeleka fedha kwanza hapo, na sababu ya msingi kwa ajili ya wananchi. Lakini tuna watoto wa watu ambao mwalimu atafika hatua mwisho, baada ya kuweza kufundisha mtoto anashughulika na watoto kwa ajili ya kuumwa. Kwa hiyo kakae na wenzako muweze kuona haraka, muweze kuwaletea fedha ili mwenyekiti kwa kutumia na wadau wengine waone namna ya kuweza kufanikiwa kwenye jambo litakapokuwa tunajenga. Kwa hiyo jambo la pili